Uhali gani? Karibu sana kwa kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30, Jumatano saa 5 asubuhi na Ijumaa saa 11:30. Jina langu ni Dafrosa Prosper, patana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia mahususi kabisa kwa ajili yako. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa nyama za pua, lakini kabla tujazungumzia ugonjwa huu wa nyama za pua, tupate kuifahamu pua kiundani kabisa, vitu gani hasa ambazo vipo ndani ya pua zetu. Na kwa kuzungumzia mada hii kwa ufasaha kabisa, ninaye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya masikio, pua pamoja na koo, Dr. Ole Lengine kutoka hospitali ya Ekenyo ambayo iko Magomeni Kagera jijini Dar es Salaam. Atakuja kutuambia nini hasa chanzo cha matatizo ya nyama za pua, lakini pia dalili zake na mwisho wa siku matibabu yake.
Kwenye fuvu la binadamu tukitizama linakuwa lina mashimo ambayo tunaita sinuses. Na kwa kawaida kuna sinuses ziko nne, na hizi sinuses zina occur in pairs, kwamba kuna maxillary sinus ambazo ni bilateral na ziko upande wa kushoto na kulia. Kuna ethmoid sinuses ambazo ziko kushoto na kulia. Kuna frontal sinuses ambayo ziko juu kwenye paji la uso, na kuna sphenoid sinus. Hizi sinus mtoto anapozaliwa anaweza kuwa na sinus za ethmoid pamoja na maxillary, na kadri muda wa miaka inavyoendelea, kuanzia miaka mitatu minne na kuendelea, hizi sinus nyingine kwa mfano frontal na sphenoid zinaanza kukua, kwa maana kwamba kutengeneza hizo space mpaka kijana au mtu akifikisha umri wa miaka 10 na hizi sinus zote zinakuwa zimeshaweza kuwa develop. Na si ajabu mara nyingine kwa watoto wadogo wakiwa chini ya umri wa mwaka mmoja wanaweza pia wakapata infection za kwenye hizi sinus. Mara nyingi sana watoto wanapata infection kwenye ethmoid cells ambazo tunaita Haller cells, na wakipata infection mara nyingi surgical management inaweza kuwa miongoni mwa matibabu ya hayo. Kwa kawaida pua yetu ina matundu mawili ya mbele na nyuma pia ina matundu mawili, na ndani ya pua kuna mifupa midogo midogo tunaita konka au nyama zinazotengenezwa hiyo mifupa tunaziita turbinates. Kwa hiyo kwa binadamu mara nyingi tunakuwa na superior turbinate, inferior turbinate and middle turbinates. Na hizi turbinates na kazi hizi za pua kwa ujumla wake zinafanya kazi ya kuweza kuingiza hewa kwenda kwenye njia, kwenye mapafu, na pia pua hii inaweza kufanya kazi ya kupasha hewa, kufanya humidization, kufanya hewa hii tunaovuta isiwe kavu. Na ndani pia ya pua kunakuwa na vinyeleo vidogo vidogo ambavyo pia kazi yake vinatumika ku trap au kuzuia particle ndogo ndogo zisiweze kwenda kwenye njia ya hewa. Na pua hiyo hiyo zaidi ya kufanya kazi hiyo, pia pua inafanya kazi ya kupata harufu na kunusa. Kadri tutakavyozidi kwenda mbele, tutaweza kuzungumzia ni kiasi gani pua inaweza kushindwa kupata harufu kutokana na magonjwa haya ya nyama kwenye pua. Ili magonjwa ya nyama kwenye pua yatokee, mara nyingi sana ni ugonjwa unakuwa ni wa muda mrefu. Tunasema mgonjwa unakuwa ni zaidi ya miezi mitatu na kuendelea. Na Magonjwa haya, nini ambacho kinaanza kutokea mpaka kuweza kufanikiwa kupata ugonjwa huu wa kipanda uso au sinus na baadaye kupelekea kupata nyama kwenye pua ambazo ni polyps? Kunakuwa kuna sababu mojawapo ambayo inazuia mfumo wa hewa na mtiririko mzima wa hizi sinus kuweza kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo kuna kitu tunaita osteomeatal complex. Ni sehemu ambayo hizi sinus za mbele na za frontal, ethmoid na maxillary zote zina drain pale kwenye osteomeatal complex. Sasa kikutokea sababu yoyote ambayo inaweza kuzuia drainage, inakuwa haiwezi tokea na kunakuwa kuna bakia na secretion kwenye hizo sinus, na kadri secretion inavyozidi kuendelea kutokea, mabadiliko yanaendelea kutokea kwenye njia ya pua au pamoja na sinus ambayo zitapelekea sasa kukosa hewa kwenye sinus na kuweza kutengeneza pressure au maambukizi ya bakteria. Mara nyingi kuna anza kwanza na maambukizi ya virus kwa asilimia kubwa, kama tunasema acute sinusitis. Kuna aina tofauti tofauti za virus ambao wanaleta shida hii kwa kuanzia, ambao baadaye kama hajatibika na muda unapoendelea ndipo tunaweza kupata maambukizi ya bakteria. Na aina ya virus hawa tunazungumzia tunasema ni rhino virus na pamoja na virus wengineo kama parainfluenza, influenza. Hiyo ni hatua ya kwanza ya ugonjwa, lakini kadri ugonjwa unazidi kuendelea, kuna kuweza kufanikiwa kupata maambukizi ya bakteria kama super infection, ambayo maambukizi ya bakteria mara nyingi kunakuwa na jamii hizi za Streptococcus pneumoniae, Moraxella catarrhalis, Haemophilus influenza na aina nyingine ya bakteria ambao wanaota wanaishi katika mazingira ambayo hayana hewa, tunasema anaerobic organisms. Kwa hiyo vitu hivi vikiendelea bila kutibiwa, sehemu ya pua ambayo sehemu ya epithelium ndani ya pua na sinus, kuna mabadiliko yanatokea kutoka katika hali ile ya kawaida ambayo tunasema structure yake inakuwa ni pseudo stratified epithelium, ambayo ikumbukwe kwamba kwenye hizi layer za pua zinakuwa na kazi ya kutengeneza secretion na kusababisha local immunity kwenye hiyo sehemu, lakini vitu vyote hivi vinakuwa affected. Sababu ambazo zinaweza kupelekea shida hii kutokea, unaweza kuwa kuna matatizo kidogo kwenye maumbile ya pua. Kwa mfano, tumesema kwamba pua ina turbinates ambazo ni superior turbinate, middle turbinate na inferior turbinate. Nyama za kwenye inferior middle turbinate zinaweza zikawa kubwa zikahifadhi hewa, tunaita concha bullosa. Sasa middle turbinate zikipata hewa, zikijaa na kuziba njia hii ya kwenda kwenye sinuses, mara nyingi ni miongoni mwa sababu mojawapo inaweza kuleta ugonjwa huo. Sababu nyingine, kuna hizi nyama nyingine ambazo tunaita halar cells ambazo zikiwa well pneumatized, maana kwamba zinakuwa na hewa za kutosha, zinaweza kwa kiasi kikubwa kuziba drainage hii na kuweza kuleta matatizo. Na kuna sababu nyingine tofauti tofauti, hasa sababu za ki genetics au autoimmune, kwa maana kwamba kuna magonjwa mengine kama ciliary dysfunction, magonjwa ambayo yanakuwa associated pia na allergy, ambayo yote kwa pamoja zake Zinapelekea hali ya physiological function ya pua zisiweze kufanya kazi vizuri. Nyama za pua zinatokea na zinakuwa mainly za aina mbili kubwa. Kuna nyama za pua ambazo tunaita ethmoid polyposis, na hizi huwa zinakuwa associated zaidi na ugonjwa wa allergy na zinatokea mara nyingi kwenye pua za pande zote mbili. Wakati aina nyingine ya polyps tunaita antrochoanal polyps, hizi mara nyingi zinatokea upande mmoja na zinatokea zaidi kwenye maxillary sinus, na upande mwingine wa pili wa hiyo polyps inakuwa nyuma ya pua, tunaita antrochoanal polyps. Dalili ambazo zinaweza kumtokea mgonjwa huyu, moja ni pua kukosa hewa ya kutosha, pumzi kuziba. Sababu nyingine ambayo inaweza kutokea hivi, mgonjwa anakuwa na nasal discharge, kwa maana kwamba kunakuwa kuna maji maji yanatoka. Na sababu nyingine mgonjwa anapata kichwa kuuma sana kwa mbele, tunaita kipanda uso. Na miongoni mwa sababu nyingine hizo pia mtu huyu huyu pia huwa na kwa kiasi fulani anaweza akapata maumivu kwenye masikio kama referred pain. Na mgonjwa akifika hospitali, kitu baada ya kuchukua historia yake, huwa tunamwangalia mgonjwa kwa kutumia endoscopy, nasal endoscopy maalumu ambavyo tunatumia kuangalia ndani ya pua yake, na mara tukifanikiwa kuona kwamba kuna hilo tatizo la nyama za kwenye pua kama nasal polyposis, katika hatua za awali za matibabu mgonjwa huwa tunampatia topical steroid nasal spray, dawa za kupuliza kwenye pua. Tunampatia pia na hizi systemic steroid pamoja na tunampatia pia na antihistamine. Na wagonjwa wengi nyama hizo kwenye pua zinaweza kupona kwa namna hiyo. Kwa anatumia local steroid, mara nyingine tunawachanganyia na mchanganyiko wa antibiotic, kwa maana kwamba tunajua kuna maambukizi ya bakteria, na mara nyingine pia tunawapatia na systemic steroid, dawa za kumeza za steroid pamoja na dawa za maumivu ambazo zinapelekea wao kupata kichwa kuuma. Miaka ya nyuma wagonjwa hawa ambao walikuwa wanapata ugonjwa hizi nyama za pua, aina ya matibabu yao yalikuwa kufanyika ni kwa kuweza kufungua chini ya fizi ya juu na kuingia kwenye maxilla na kubomoa, au mara nyingine kufungua uso, nafanya open lateral rhinotomy kuweza kutoa ugonjwa. Lakini kwa teknolojia na vitu ambavyo vimeendelea, wagonjwa wa namna hiyo siku hizi huwa hatuwakati uso, tunatumia minimum invasive surgery, tunatumia endoscopy na CT scan kufika sehemu ile ambayo inaonekana ina ugonjwa na kufanikiwa kutoa ule ugonjwa kwa kutumia endoscopy, na as a CT scan inatumika kama guide. Na njia hii inapunguza mgonjwa kukaa hospitali muda mrefu. Njia hii inapunguza maumivu kwa mgonjwa baada ya operation, na njia hii pia mgonjwa anafanikiwa kupona mapema. Kwa kawaida kipanda uso, au tutumie lugha ya kusema sinusitis. Sinusitis ni maambukizi ambayo yanatokana na bakteria au virus au kwa pamoja sana mara nyingine na fungus. Lakini shida hii ikiendelea muda mrefu bila kutibiwa, mabadiliko yale ya ugonjwa ambayo yanaendelea yanaweza kubadilisha ugonjwa kutoka katika chronic sinusitis na kubadilika kuleta mabadiliko ambayo yanaweza kusababisha nyama kuota kwenye pua kwa sababu ya constant irritation za mikosa.
Madhara mgonjwa ambao anaweza akapata mgonjwa mwenye nyama za pua, sababu kitu cha kwanza mgonjwa yule atakuwa kwanza ile kwa ujumla wake mgonjwa anakuwa hawezi kulala vizuri, anapumulia mdomo, anapata sleep apnea, hapati usingizi wa kutosha, na pia wagonjwa wanakuwa na maumivu makali sana ya kichwa kama pressure pain. Kwa hiyo na pia niweze kusema nasal polyposis, nyama kwenye pua, hazina uhusiano na ugonjwa wa kansa, na hakuna ugonjwa wa polyps, nasal polyps ambao unaweza kubadilika kuwa kansa. Kwa hiyo ni vema ikaeleweka hivyo kwamba mgonjwa hawezi kupata kansa kwa sababu anapata na kwa sababu ya nyama nyuma ya pua kama ikikaa muda mrefu bila kutibiwa, lakini general afya yake kwa ujumla kwa mgonjwa itakuwa affected. Wagonjwa ambao wana matatizo ya pua ni vyema wakaonana na madaktari wa ENT ili tuweze kufanya uchunguzi na kuweza kujua tatizo ni nini na kuweza kutibiwa. Si kila mgonjwa mwenye nyama kwenye pua huwa anatakiwa kufanyia operation. Wagonjwa wenye nyama za pua wanaweza wakatibiwa kwa dawa na wakapona. Baadhi yao ndio tunaendelea kufanyia operation na kuendelea kufanya kliniki mara kwa mara.
Hapa kazi yangu kubwa hasa ni kupima vinyama kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa yanayohusiana na vinyama, lakini haswa haswa nia yetu ni kuangalia aina mbalimbali za kansa katika vinyama. Sasa ili tuweze kujua aina za kansa, ni lazima tupate kinyama kutoka kwa mtu anayeishi, au tunataka kujua chanzo cha mtu kufa, ina maana kwa mtu aliyefariki. Lakini kwa mtu anayeishi, hicho kinyama kinaitwa biopsy kwa kisayansi. Kinyama kilichotoka kwa mtu aliyefariki inaitwa autopsy, kwa sababu auto manake self, psy manake ni kufa. Kwa hiyo ni mtu aliyekufa. Na mtu huyu aliyekufa kama kinyama kinaletwa, ina maana kwamba ndugu au madaktari husika na yule marehemu wameomba kujua zaidi chanzo cha kifo cha ule mtu. Kwa hiyo ndo kuna kitu kinaitwa postmortem kinafanyika. Postmortem maana yake ni baada ya kufa, after death, ni baada ya kufa kinyama kinaletwa. Muda wetu wa kutuanzia tunapokea kipimo mpaka majibu yatoke ni siku 5 mpaka 7, kutegemea na aina ya kinyama, yani ile sampuli, pamoja na ulaini au ugumu wa ile sampuli. Kwa mfano, naweza nikaletewa mfupa. Mfupa huo labda ni kwenye goti au sehemu yoyote ambayo ni ya mfupa. Ni moja kwa moja kwamba kwa sababu hivi vinyama vinakatwa na kisu, kama ni mfupa ina maana kwamba lazima ulainike ili niweze kukata na kisu. Ingawaje unaweza kukuta misumeno, ile misumeno kazi yetu ni kukata vipisi vidogo vidogo, alafu tunailainisha katika dawa. Naiita dawa ingaje kuna scientific names, kuna maneno ya kisayansi. Yale maneno ya kisayansi, kwa mfano nitric acid, tindikali kali, lakini tunaiweka inakuwa nyepesi. Tunalainisha ule mfupa kwa muda kuanzia siku 7 mpaka siku 2 mpaka mwezi mmoja, kutegemea na ukubwa na aina ya mfupa. Tuna aina mbalimbali za mifupa. Kuna mifupa inaitwa compact bone, migumu kabisa, kwa mfano huu mfupa hapa. Kwa hiyo kwa ile ambayo ni laini inachukua siku mpaka majibu yatoke, siku 3 mpaka 5. Kwa nini ni siku 3 mpaka 5? Ni kwa sababu inapokuja mikononi mwangu mimi kama ni mtu wa lab, inachukua siku 2. Siku ya kwanza inaingia kwenye hii mashine. Hii mashine hii inaitwa automatic tissue processor. Mashine hii ni mashine ambayo inatumia umeme bila uwepo wa mtu.
Lakini baada ya kutoka kule tukotoka, tunaingia hapa kwenye mashine hizi, step zetu zinakuja hivi. Hii ni mashine ambayo inakatakata nyama sasa. Ile nyama ambayo tumeiweka kwenye wax mshumaa tunatengeneza katika kibloku ambacho naona nionyeshe tu mfano ni kama hiki. Unaona? Hivi vinyama viko humu. Pale nilikuwa naweza kukishika. Nilikuwa naweza kukishika kwa kutumia forceps tweezer. Lakini hapa nimevisupport ili nipate urahisi wa kufanya nini, kukiingiza humu. Alafu niweze kukata. Ninapokata sasa napata a very thin layer, zinaitwa micrometer 3. Ni ndogo mno kwa sababu tutaenda kutumia darubini itakuzwa. Nikipata naweka hapa. Ili niyeyushe mshumaa ni utoe, kwa sababu mimi mshumaa ulikuwa helper, ulikuwa msaada tu wa kushikilia. Ili niyeyushe, nikishauyeyusha niende nikaipake rangi kustain. Naipaka rangi hapa. Sasa zamani tulikuwa tunapaka rangi kwa kutumia vifaa vile kule vya mkono. Siku hizi tunafanya kwa umeme automatically. Tunapaka rangi, unaona humo ndani kuna solutions humo ndani. Kuna dawa za aina mbalimbali humo ndani ambazo zinapaka rangi. Cancer unaangalia nuclear, unaangalia na cytoplasm kwenye cell. Baada ya hapo product yetu ya mwisho ni hii ifuatayo. Hii ni nyama ambayo imeshaweka rangi, iko kwenye hatua za mwisho kwenda kwenye darubini, ndio zile pale. Kwa hiyo baada ya hapa ninakwenda kwenye darubini. Mimi kazi yangu inaishia hapa. Ninaiangalia kama iko katika sifa za kupelekwa kwa mtu wa mwisho wa kutoa jibu kama hii ina kansa au la, na ni kansa ya aina gani sasa. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa ni kukagua ubora wa kazi yangu. Baada ya kukagua ubora wa kazi yangu sasa nikaridhika na nikaenda kupeleka kwa mtu mhusika, kwa sababu wakati tumeanza kazi tulianza pamoja. Wale wahusika, yani customers wetu, clients, walengwa wetu hawajawa awareness, hawajawa na uelewa ule stahiki kwamba ni kwa nini vinyama vinachelewa. Kucheleweshwa kwa kinyama inategemea na utaalamu wa kinyama ni wa muda gani. Sio kuchelewesha, ni utaratibu rasmi ambao tukiukiuka tunakudanganya.
Magonjwa yote haya ya masikio, pua pamoja na koo yanatibika. Kikubwa tu ni kwamba tujijengee utaratibu basi, kwa mwezi mara moja ama mara mbili kwenda kucheki pua, masikio pamoja na koo. Tuache sana kwamba nikisikia kitu fulani kinaniuma katika mwili wangu na kunywa dawa za maumivu, si kitu kizuri. Kikubwa ni kwamba tuwaone wataalamu wa afya tuweze kupata matibabu sahihi na kwa wakati sahihi. Mpaka wiki ijayo, ni kuacha na dondoo ya siku ya leo. Jina langu Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Karibu katika kipengele cha dondoo. Leo tunaangazia jinsi ya kuutunza mswaki kwa ustawi bora wa afya ya kinywa na meno. Mswaki ni kifaa maalumu ambacho kazi yake kubwa ni kusafisha kinywa cha binadamu, kusaidia kuondoa wadudu pamoja na mabaki ya chakula yaliyopo kinywani. Kifaa hiki kinatakiwa kitunzwe katika mazingira ya usafi ili kisije kuwa chanzo kikubwa cha kuleta maradhi kinywani. Ufuatao ni utaratibu wa utunzaji wa mswaki mara baada ya kuutumia. Msishirikiane mswaki. Mswaki unatakiwa utumike na mtu mmoja tu. Safisha mswaki kwa maji ya bomba, kwani yale ndiyo yanakuwa na kasi nzuri ya kuweza kuondoa wadudu kwenye mswaki. Usihifadhi mswaki katika chombo kilichofungwa, kwani utashindwa kukauka na kuua wadudu. Badili mswaki wako kila baada ya miezi mitatu. Usiweke mswaki chooni, kwa sababu chooni kuna bakteria ambao husababisha magonjwa. Piga mswaki kwa muda wa dakika 2 na kuendelea. Hifadhi mswaki wako kichwa kikiwa juu ili kuwezesha kukausha maji yaliyopo kwenye brashi. Hifadhi mahali ambapo hautagusana na miswaki mingine. Hii itasaidia Kutokuambukizana magonjwa. Usichanganye mswaki na dawa za kufanyia usafi, kwani nyingi huwa na kemikali ambazo zinaweza kukusababishia madhara. Usichanganye mswaki na vitu vya jikoni kama sufuria na vitu vinginevyo. Kwa kufuata utaratibu huo, utautunza mswaki wako katika hali ya usafi na kujiepusha na maradhi yatokanayo na wadudu wa kinywa na meno.